Zinazopinga kuondolewa mamlakani kwa naibu rais Rigathi Gachagua zimepelekwa kwa jaji mkuu ili kuteua jopo la majaji watatu watakaosikiliza kesi hizo. Jaji Lawrence Mugambi alikubaliana na maelezo ya walalamishi kwamba kesi hizo zimeibua masuala mazito na yenye umuhimu kwa umma na kuwa yanahitaji kusikilizwa na zaidi ya jaji mmoja. Kuna zaidi ya kesi 20 zinazopinga kuondolewa kwa Gachagua. Brenda Wanga ana maelezo zaidi.
Huku kikao cha seneti cha kuamua hatma ya naibu rais Rigathi Gachagua kikitarajiwa kuanza Jumatano wiki ijayo, mawakili wake wamekuwa wakipiga hatua mahakamani. Kesi tano zinazopinga kuondolewa kwake sasa zitasikilizwa na jopo la majaji wengi.
Despite stiff opposition by the respondents, it is my considered opinion that these petitions raise weighty constitutional questions that fall under Article 163 B and D2. Hence, I am persuaded to refer them to the Chief Justice for empanelment of a bench.
Walalamishi wanapinga kuondolewa kwa naibu rais kwa misingi kadhaa ikiwemo kuibua maswali kuhusu shughuli za kukusanya maoni kutoka kwa umma iliyofanyika kwa siku mbili.
Of 7 days to carry out the entire process was cited as having an inhibiting effect on carrying out adequate and meaningful public participation. The failure by the standing orders to integrate or provide for any mechanism for public participation and or a framework to credibly authenticate the outcome of public participation process were some of the issues that the petitioners raised.
Walalamishi pia wanadai kuwa naibu rais hakupewa nafasi ya kujibu madai dhidi yake kabla ya umma kutoa maoni kuhusu hoja ya kumwondoa. Mbali na hayo, Gachagua alipinga muundo wa bunge la Agosti hususan kuhusu utekelezwaji wa sheria ya thuluthi mbili ya jinsia moja bungeni. Jaji Mugambi akizungumzia athari kubwa ya mchakato wa kumwondoa naibu rais aliye madarakani.
Considering the immense public interest that this matter has generated, and being the first of its kind in Kenya where the Deputy President of the Republic is being removed by process of impeachment, it is my considered opinion this matter deserves the input of a bench so as to pronounce itself on the process that is constitutionally compliant to serve as a benchmark for future undertakings of this.
Hata hivyo, jaji alikataa kujumlisha kesi zote zinazopinga kuondolewa kwa Gachagua. Kesi 22 zinasubiri kusikilizwa katika mahakama mbalimbali kote nchini. Tayari rais naibu ameondolewa na bunge la kitaifa na sasa uamuzi huo umepelekwa katika seneti kwa mjadala wiki ijayo. Mjadala huo umepangwa kufanyika Jumatano ambapo si katika seneti kwa mjadala wiki ijayo. Mjadala huo umepangwa kufanyika Jumatano ambapo seneti itasikiliza kesi dhidi ya Gachagua, naye atapewa fursa ya kujitetea na kujibu maswali ya maseneta kabla ya kura kupigwa kuamua kama Rigathi Gachagua ataepuka jaribio la kumwondoa au la. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Wanasiasa.